Inafanyika birthday party ya Chado Master, mmoja kati ya wasanii ambao kwa sasa kama sitosema anafanya vizuri kunako masuala mazima ya tamthilia, nitakuwa sitendi haki. Nimpe kongole kwake yeye na wasanii wake wote ambao wanafanya kazi kunako Chado Master Film, na ni miongoni mwa wasanii ambao wamejumuika na Chado Master kwenye kuhakikisha kwamba wanamsindikiza kwenye pati yake hii ya siku ya kuzaliwa. Ni wadada hapa warembo kweli kweli, nazungumza nao wajitambulishe wenyewe majina yao. Kama wewe ni miongoni mwa watu ambao unafuatilia tamthilia ya Mission Impossible, bila shaka unakwenda kuwafahamu. Nianze kushoto, nianze kulia. Mambo, uko poa?
Poa. Niko poa kabisa.
Mimi nakujua, lakini watazamaji huenda wakatamani wa kujua na mtazama nani.
Mimi naitwa kwa majina kamili naitwa Dorini Kiwia, kwa jina la sanaa Jojo. Wengi sasa hivi wananijua kama Video Queen.
Video Queen. Sawa, Jojo ama Video Queen. Left hand side.
Frida.
Ndio jina kamili hilo?
Yeah. Na wananitambua kwa jina hilo.
Sawa, naanza na Frida. Siku ambayo Chado ilikuwa ni birthday yake, neno gani ambalo ulimwambia kumtakia mema hasa kwenye siku yake ya kuzaliwa?
Kwanza cha kwanza ni nilimtakia heri ya kuzaliwa. Then Mungu azidi kumzidishia kipaji chake, maana anapambana sana. Yeah. Mungu azidi kumbless yani.
Mungu azidi kumbless. Sawa, Jojo wewe?
Mimi mwenyewe nilimtakia heri ya kuzaliwa, pia nilimwombea miaka mingi, pia awe na akili kubwa hiyo ya kuandika kazi nzuri ili sisi ambao tunamwangalia au tuko nyuma yake tuweze kusonga mbele zaidi na tufundishe zaidi na zaidi na sisi tufike pale ambapo siku moja na sisi tunawaza tufike.
Frida, kwako Chado ni mtu wa design gani hasa?
Mtu mcheshi sana. Yuko peace sana kuliko hata watu wanavyodhania. Yeah.
Jojo, kama ukipewa nafasi labda uelezee mabaya ya Chado ni yapi hayo?
Kwa kweli hamna mabaya.
Hamna mtu ambaye hana mabaya.
Hamna mabaya. Yani Chado niseme katika watu ambao nimefanya nao kazi wote tangia nimeanza sanaa, Chado ni mtu mmoja peace. Yani hana shida na mtu, hana sheria nyingi, hata tunavoshuti ukikosea na kuelekeza vizuri, yani yuko na wewe straight vile. Kwa hiyo siona hata mabaya yake. Changamoto zipo ndogo ndogo tu za kibinadamu, lakini hamna jambo kubwa sana kusema yuko hivi yuko hivi, hapana.
Wewe na wewe upo kabisa sasa hivi kwenye familia ya Bwana, nataka tutete kitu kimoja. Nimejaribu kuongea na Chado lakini hajanijibu vile ambavyo nilikuwa natamani. Ninyi ni watu ambao mnakaa karibu na Chado, mnakaa karibu na familia ya Chado Master Film. Watu wengi wanajiuliza maswali kwamba kwenye familia ya Chado mpenzi wake ni nani? Kufika tu kusema kwamba Chado na mahusiano na mamake na Ngwengwe ama Hanifa. Vile ambavyo ninyi mnamfahamu. Inaweza kuwa ni asilimia ngapi jambo lina ukweli?
Hapana, sio la ukweli. Chado ana mtu wake na Mama Ngwengwe ana mtu wake.
Kama mnamfichia siri.
Tumfichie siri. Chado ni ana mtu wake kabisa, yani ni mke wake na Mama Ngwengwe ana mume wake.
Tutarajia hapa leo basi Segela atakuwepo ambaye mtu tofauti na mamake na Ngwengwe ama Hanifa.
Kama kafika atakuwepo, kama hajafika atakuwepo.
Siku ambayo Chado anakuja na gari aina ya Passo kambini kwenu, nataka tuanze na Frida hapo. Kitu gani ambacho kilikuingia ama kauli gani ambayo ulimwambia Chado?
Amevuka stage yani. Sio kitu rahisi. Kuna wasanii ni wengi, wapo ni wengi sana hawajawahi kumiliki gari. Lakini mpaka akafikia hatua mpaka akamiliki gari, ni jambo la kumpongeza sana.
Wasanii wengi mara nyingi kama ukitaka kuanza na magari wanaanza magari kama Crown, Harrier, Mazda 65, lakini Chado ameanzia na gari ya bei ya chini kulinganisha na haya mengine ambayo ni Passo. Hii maana yake nini?
Juhudi zake na kipato chake, kwamba nikaona ni gari ambayo inastahili. Kwa hiyo yani tuseme ni uwezo wake na ni mapendekezo yake pia. Angekuwa na uwezo wa kumeki pia akanunua mengine, lakini katika upambanaji wake kaona ni sahihi kanamsogeza.
Ndio unasemaje?
Nampongeza kwa sababu unajua mimi Chado tumekaa kambini sana. Kwa hiyo najua tumehaswa yani pamoja hivyo. Kwa hiyo vile vitu ambavyo amepitia na yeye leo kumiliki gari, hata kama gari la aina gani, lakini nampa hongera kwa sababu sio rahisi kwetu sisi. Mbona mimi sina? Na mimi nimeanza kuwa na nilipokuwa kwa Mkojani kanikuta na mimi mpaka sasa hivi sina gari. Kwa hiyo ni juhudi, amepambana. Kwa hiyo hongera kwake.
Kuna watu lakini wanambeza, wanamtukana. Nilikuwa nasoma comment ile siku ambayo Chado amepost amesema mtoto wa maskini sio nini nini. Watu wamemsema yani wewe Chado kuanzia hapa tumekujua hadi leo unatuonyesha Passo. Gari sio ya milioni 7 milioni 8.
Wewe unajua wasanii wangapi kama yeye ambao hawana magari?
Lolote yani, anatembelea bodaboda, bajaji. Si unajua wengi. Kwa hiyo leo yeye kuwa na gari hili ni hongera kwake kwa sababu amepambana. Mimi mbona nipo sina gari, Baruti ana gari na wasanii wengine Kamugisha sijui nani, wote hatuna magari. Yeye analo. Kwa hiyo amejitahidi sana.
Kuna kitu ambacho kama familia ya Chado Master Filamu mmemwandalia kwa siku ya leo hapa.
Tumemwandalia vibe kama lote kwa sababu hii ni pati ya pili, unajua. Nyingine tulifanyia nyumbani. Kwa hiyo zawadi tulimpa zote huko nyumbani. Hii ni kama tu siku Jumamosi tusherekee hivyo. Kwa hiyo kila kitu yani hapa tunamwahidi kwamba vibe kama lote tutasherehekea na yeye, tutakuwa naye pamoja kuanzia leo mpaka mwisho Mungu ambapo atatuweka naye pamoja hivyo.
Frida, kama Chado nakusikia, neno gani ambalo ungetamani umwambie ambalo hujawahi kumwambia?
Azidi kupambana sana. Ni mtu mwenye akili sana. Yeah. Anapambania sana ndoto zake na azidi, Mungu azidi kumbariki, aendelee kupambana, afike sehemu ambayo iko ambayo sio sehemu, sio yani ni zaidi ya hapa.
Kitu kinachopekee ambacho naona Chado anacho wengine hawana.
Ana kipaji sana, mwandika story mzuri sana. Nadhani hata mission inafuatiliwa sana, wanajua ni sawasawa na maisha yani ya uhalisia. Anatengeneza kitu ambacho chenye uhalisia, sio maigizo, ni kitu chenye mafunzo na kinafundisha watu. Ni kipaji hicho ambacho amempa Mungu. Afeki kitu.
Sawa, tumalize. Ile situation ambayo Chado anakuonesha kwenye tamthilia ya Mission Impossible, unamfuata au ulimfuata kumuomba vile ambavyo umeguswa moyoni mwako, unatamani awe kaka yako lakini hataki. Inakukata kiasi gani?
Inanikata sana. Yani kuna muda yani kuna watu wana comment kama maisha halisia, yani anakufuata kwenye comment anakusema kwa nini unaomba undugu sijui nini, naambia hiyo unashoboka, alafu wewe mtoto wa kike ule mtoto wa kiume, si unanielewa?
Unashoboka.
Kwa hiyo inanikata vibaya mno, sema ndo script sasa ndo imeandikwa, nitafanya nini?
Kwa nini umechagua Chado?
Inabidi.
Kwa nini umechagua Chado?
Chado ni familia yangu, Hanifa ni familia yangu. Kwa hiyo
No, kwa nini umemchagua Chado wewe kaka yako kwenda kumuomba? Kuna watu wangapi kwenye movie?
kwenye movie.
Tupo kwenye movie hapa.
Kwa nini nimechagua yeye? Sasa script ndio inasema hivyo. Script ndio inanitaka mimi nimfuate Chado nimuombe undugu. Kwa hiyo ndio maana hivyo.
Tamani bange script ingetaka kumuombe Cheusi.
Ingesema nikamwombe Cheusi, ningeenda kumuomba Cheusi. Script imenitaka mimi nimuombe Chado, ndio maana nimeomba Chado. Hivyo.
Lakini kama ingekuwa script sijui ndio inataka kumuombe Cheusi, unahisi ingefiti kweli kaka yako yule?
Na ule umbea. Asingefiti kabisa.
Au Bonge.
Bonge wote wa Mbeya wale, unaonaje? Wote wa Mbeya wasingefiti.
Ikitokea kama au sio ikitokea ndio ipo hivyo, Cheusi na Bonge wanakutaka kimahusiano, kimapenzi labda. Yupi ambaye ukimwangalia walau kidogo kidogo anafaa, kidogo anaendana kwenye movie bana wewe.
Kwenye
Hayo mengine mimi nihusu jamani. Do.
movie Bonge na Cheusi ya Rabi. Bonge. Bonge wote wembamba. Hapana bwana. Hapana. Mimi type yangu haziko vile.
Hata mmoja kwa kufumba macho.
Mi.
Kwani tabia yako ipoje? Tabia yako ipoje?
Hamna, basi tu mwanaume ambaye mimi nampenda hana tabia zao yani hivi.
Sasa labda ndo mathalan umepelekwa sehemu unatakiwa utoswe baharini ufe. Hapa kuna Cheusi, hapa kuna Bonge. Mchukue mmoja uondoke naye akawe mumeo.
Nakufa. Nakufa
Yaani bora ufe kuliko kwa wote hao.
Bora nife.
Mimi nashukuru sana jamani.
Asante.
Au nilifikiria labda leo ningekuona upo na shemeji, kwa sababu mara ya mwisho ulijinasibu, ulijisifu kwamba huyu ndo mama mtu, huyu ndo kila kitu. Siku mnene, Bonge ndugu yangu uko peke yako, shemeji yupo wapi, mke mtarajiwa?
Kusema ukweli, labda ningependa kusema neno moja kwamba siku yangu ya ndoa inakaribia, ila kusema ukweli yule ambaye mlomuona pale sio mke wangu, ni best man wangu ambaye ni rafiki yangu sana, ila tunapenda sana yani kuitana yani mtu na mtu wake, lakini mimi mke wangu ni Muislamu na mambo haya kusema ukweli hawezi, na ananikatazaga leo kesho. Kikubwa tu namwambiaga bwana, mimi siwezi kuacha kwa sababu nilikuja kwenye sanaa na nimekupenda. Kikubwa niombee kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu ndio mpangaji wa kila kitu. Huwezi jua kaburi langu nimelitengeneza vipi na siwezi jua. Kikubwa ni kuniombea tu Mungu, mke wangu nifanye salama, niende salama, nirudi salama, kwa sababu Mungu ndio mpangaji wa kila kitu. Mke wangu mimi ni Muislamu.
Yule mwanamke ambaye ulikula naye keki kwenye birthday ya Ngwengo umesema sio, hakuwa mpenzi wako?
Yule ni rafiki yangu.
Ila mmezoea kukutana baby.
Ya mabebi.
Mpenzi wako mwenyewe aliona ile video?
Aliona, mbona anaelewa, mimi ni msanii, lakini kuna muda tunavuka mipaka, haina jinsi. Ila kikubwa namwombeaga tu, hizi ni kazi nadhani unazionaga kwa watu wengine. Anamchukiza sana, ila namwambia wewe, kikubwa niombee Mungu basi. Yaani neno langu kubwa ni niombee Mungu. Kwa sababu Mungu ndo mpangaji wa kila kitu. Huwezi jua kama hili unalofanya ni baya ili zuri. Unajua?
Sasa yule mwenyewe ambaye atakamuoe, kwani uje naye leo tumuone?
Mke wangu mimi ni Muislamu, swala tano. Kwa hiyo haya mambo hayawezi kusema kweli.
Wewe sio Muislamu eh?
Mimi ni Muislamu.
Wewe ila swala tano wewe hapana.
Sio swala tano hapana. Mimi na swali, lakini kuswali kwangu kwa kubahatisha.
Mbona kama nimekusola kuswali hapo kuongea Kipemba mimi na swali.
Nawaiga Wapemba wenyewe, nawaiga. Napenda sana kuongea.
Bonge ndugu yetu bwana Chado amenunua gari. Amenunua gari. Unapata faraja kiasi gani kumuona brother yako, mmoja kati ya watu ambao kwa sasa naweza kusema kwamba wanakubali riziki zako. Ana gari.
Kikubwa nipende kumtanguliza Mwenyezi Mungu. Kila ninapotoka, ninapoenda popote pale, napenda kumtanguliza Mwenyezi Mungu kwa sababu Mungu ndo kila kitu. Na napenda sana kuongea hili neno kwa sababu kuna kifo. Sawa, ukitambua kifo chako basi. Nafarijika kwa sababu ni hatua ambayo alopanga Mwenyezi Mungu kupiga yeye. Kwa hiyo ni kitendo cha faraja na mimi nimefurahi sana kwa sababu kajikwamua katika ngazi moja mpaka kafika katika ngazi ya 10. Ni kitu ambacho kikubwa sana hata kwa familia yake pia wanajivunia hicho. Yeah.
Wakati anataka au kabla hajanunua gari huwa aliwashirikisha familia yake Chado Master Film?
Kusema kweli hapana, alitufanyia tu surprise na hakusema hapo kwa hapo. Alisema tu ni la mtu basi. Kwa hiyo tulikaa nalo mbali kwa muda. Ila aliposema jamani, mnaruhusiwa sasa kuliposti na kupiga nalo picha, ndo tukashangaa kwa nini amesema hivyo. Ndo akaja akatuambia, alituita akatuambia bwana, ile gari ni yangu, nimenunua. Kwa hiyo hii ni gari ya kampuni, sio gari yake peke yake, ni gari ya kampuni.